Kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Kassim Majaliwa Majaliwa naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa moyo wa thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za uwaziri mkuu, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, na wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Waziri.
Philip Isdor Mpango, naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Philip Isdor Mpango naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa fedha na mipango, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Lakini Mheshimiwa Rais, tukiwa tunaendelea kwenye kampeni, wako wenzetu wachache huku wanaweza kujisahau, na tumeona kumeibuka na upandaji wa bei ya saruji kwa gharama kubwa sana ambazo hazikubaliki. Hatuna sababu ya msingi. Serikali yetu miaka 5 iliyopita tumefanya mambo makubwa sana. Tumewezesha miundombinu inaweza kufanya biashara kwa urahisi. Tumefufua mpaka reli Dar es Salaam, Ruvu, Tanga kupitia Segera, Arusha, sasa tuko kule. Hatutarajii saruji kuwa na bei hiyo ambayo tumeiona. Inawezekana walijisahau wakidhani serikali iko kwenye uchaguzi haiwezi kufanya jambo lolote. Mheshimiwa Rais, nataka kuhakikisha kwamba nataka nianze na hilo. Na imradi wakuu wa mikoa wako hapa,
Niwaagize na wao niwape mpaka tarehe 20 saa 4 asubuhi, kila mmoja aende palipo na kiwanda, palipo na mawakala wa saruji, waangalie ni kwa nini bei ya saruji imepanda kutoka bei ya kawaida na ongezeko la zaidi ya shilingi 3,000 4,000 bila sababu yoyote ile, wakati serikali haijaongeza hata kodi. Miundombinu ipo, waliotaka gesi tumewapelekea, wananunua makaa ya mawe yako mengi, klinka inapatikana, leba ni ile ile. Sasa bei imepanda kwa kiasi hicho. Tunahitaji maelezo ya kwa nini bei ya saruji imepanda kwa kiasi hicho. Mheshimiwa Rais, naanza na hilo.
Mheshimiwa Rais, napenda nikuhakikishie tena mbele ya hadhara hii na Watanzania wanaofuatilia tukio hili, vita vya kiuchumi ni halisi, na mimi nakuahidi nitakuwa askari wako hodari kwenye vita hii ya kiuchumi. Na muhimu sana ni kwamba mapato ya taifa lazima yaongezeke. Ya kwenda kuombaomba, Mheshimiwa Rais umetufundisha, na mimi nimesema mara nyingi, nimeshachoka kuomba, na inawezekana kabisa, fursa zipo tele za kuongeza kasi ya maendeleo ya mama Tanzania. Mheshimiwa Rais, naomba nimalize, nichukue fursa hii kuwaomba sana viongozi na Watanzania wenzangu, kwa ajili ya vita hii ya kiuchumi, kila mmoja ahakikishe kwamba analipa kodi ipasavyo, na ninawaasa watendaji wenzangu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania mapema, na maandiko yanasema tutoze kodi kama ilivyoamriwa, tusitoze kodi kwa ziada au kuweka mfukoni. Kwa ninawaomba sana Watanzania wasikie, hatutashinda vita hii ya uchumi, lakini waziri huyu aende bado kwenda kupiga magoti kuombaomba huko. Inawezekana kila mtu akitimiza wajibu wake.
Nilikuwa ninaangalia kwenye vyombo vya habari na wengine wakishangilia wakisema Mheshimiwa Kassim sasa amepata miaka mingine mitano, kana kwamba nimeshawaambia atakaa miaka mitano. Na wakazi wa Lindi nikasikia wengine wanafurahia na wengine wanajipongeza mahali fulani kwamba tumepata waziri mkuu kusini tena Kassim miaka mitano mingine. Nataka niwaambie waheshimiwa wabunge na nataka nimwambie Mheshimiwa Kassim na Watanzania, kazi ya waziri mkuu haina garantii. Na nilitaka nilizungumze hili Mheshimiwa Waziri Mkuu aelewe, itategemea na performance yake. Kwa hiyo tumuombee ili angalau afikie kwenye rekodi ya Mheshimiwa Sumaye. Miaka ambayo alionayo na garantii ni miaka mitano ambayo ameimaliza. Hii mingine ni probability, na ni lazima niwaeleze ukweli, kwa sababu sisi wanasiasa tuna tabia ya kufurahi furahi. Mimi nampa pole na Mama Majaliwa, jitayarishe kwenye hilo, muombee mume wako, anasema nakupa raha. Huu ndio ukweli. Na hata kwa mawaziri hawa niliowateua wawili na hata wale nitakaowateua hawana garantii, kwa sababu sisi tumezunguka kuahidi kwa wananchi kwenye ilani ya uchaguzi kurasa 303. Wananchi wametupa kura nyingi, wametuamini. Imani yao ni lazima iwe reflected kwa yale tutakayoyafanya. Hata mimi sikujua kama nitakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu katika miaka yangu yote 20 nikiwa waziri na nikiwa mbunge sikuwahi kuomba hata ujumbe wa NEC.
Why? Wajumbe wa NEC walikuwa wakina Lukuvi, tangu aingie mle ni mjumbe wa NEC, lakini urais hakuupata na sina uhakika kama ataupata urais. Wewe sasa hivi ana miaka 60 na kitu, tukapendekeze kwenye Central Committee tuchague rais anayenizidi umri mimi? Ndio ukweli. Maneno mengine yanaumiza, lakini nataka niwaeleze mwe mnajitayarisha kisaikolojia kusudi msipoteze hata hela zenu. Hata wewe Profesa Kabudi huwezi ukawa rais. Najua haya mambo ni magumu, lakini huo ndio ukweli. Mzee Kikwete wakati anaondoka alisema hataona rais ambaye anamzidi umri wake. Sasa muangalie mimi na umri gani nitakapokuwa namaliza, ujipimie kuanzia kwenye umri pale. Yaani Malecela tumpendekeza awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Haiwezekani. Ameshakuwa mstaafu, tunamheshimu, tunampenda. Unajua ni lazima tukubali hii ukweli. Najua mmenyamaza. Kwa hiyo inawezekana umekaa na jirani yako ambaye ndiye atakuwa rais, labda ni kijana zaidi, kwa sababu 65% ya Watanzania ni vijana, na hiki ndicho kilichomsaidia Mwinyi kushinda kule. Wapiga kura ni vijana, whether we like or not, huo ndio ukweli. Sasa huwezi ukawapelekea wapiga kura ukawapelekea mtu ambaye sio saizi yao.